Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameitaka SUMA JKT Kanda ya Magharibi kuhakikisha inakamilisha ujenzi wa chuo kipya cha ualimu Kabanga ifikapo Juni 2021. Profesa Ndalichako ametoa agizo hilo mjini Kasulu baada ya ukaguzi wa kazi ya ujenzi wa chuo hicho na kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huo. Waziri Ndalichako amesema mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10.6 bado unasuasua na hata katika eneo la ujenzi hakuna wafanyakazi wala vifaa, huku SUMA JKT wakiwa tayari wameshalipwa bilioni 6.
Hii kazi ilianza tarehe 19 mwezi wa 3 2019 na ilipaswa iwe imekamilika mwezi wa 6 mwaka 2020. Mkandarasi akaomba tumuongezee muda miezi 4, tukamwongezea mpaka mwezi wa 10 2020. Hakumaliza kazi yake, akaomba tumuongezee muda mwingine mpaka tarehe 26 mwezi wa pili 2021. Muda wa nyongeza wa pili umeisha, lakini hali halisi ndio kama hivi ambavyo mmeiona. Majengo mengine bado yako asilimia 56, kazi nyingine bado hazijaanza. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijaridhika na nimesikitisha sana na kuona kwamba SUMA JKT hii site imekuwa ni ya kusukuma sukuma sana. Manake nakumbuka hata walipokuwa naanza, yani walikuwa hawakwenda vizuri, nikawa nimetembelea hapa, baada ya kutembelea ndio wakaongeza nguvu. Mashine walizonazo ni chache, sasa unashindwa kuelewa kwa thamani ya mkataba uliopo. Hii kazi yote ni ya thamani ya bilioni 11 na milioni 26. Na mkandarasi kati ya hizo analipwa bilioni 10 na milioni 600. Na wizara fedha tunazo, fedha za kumlipa tunazo, na kama mlivyosikia kwenye taarifa ya mshauri elekezi, hatujawahi kuchelewa kumlipa, tatizo ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kutoa wito kwa SUMA JKT kumaliza kazi hii na kuichukulia umuhimu, na watambue kwamba serikali ya awamu ya 5 ambayo imedhamiria kuboresha miundombinu katika sekta ya elimu. Huu ujenzi unaofanyika hapa ni sehemu ya mikakati ya serikali ya kuboresha mazingira katika vyuo vya walimu, na tumefanya ukarabati katika vyuo vyetu vya walimu vya serikali. Tumeshakamilisha ukarabati vyuo 18. Kwa hiyo sasa wakumbuke sababu ya msingi ya kujenga chuo hiki. Hiki sio chuo kipya kwa maana ya kwamba tunaongeza idadi ya vyuo, lakini ni kama tuna kile kilikuwa kimechakaa sana, hakitengenezeki na wanafunzi wapo. Kwa hiyo watambue kwamba kadri wanavyochelewesha ujenzi wa mradi huu wanatengeneza hatari ya wanafunzi kuangukiwa na yale majengo. Na mimi najua jeshi ni watu wazuri sana wa kuokoa katika majanga. Sasa sijui kama tunataka kutengeneza majanga kule, wasikie wanafunzi wamebomokewa na majengo, alafu tena jeshi ndio wao wa kwanza kwenda kuokoa. Kwa hiyo mimi niombe sana SUMA JKT, chuo hiki sio kwamba ni chuo cha ziada, kinajengwa na wanafunzi wanaendelea kuishi katika majengo ambayo wizara iliona yamechakaa, hayastahili hata kufanyiwa ukarabati, tukaamua kuwajengea haya wakamilishe ili hawa wanafunzi waweze kuhama. Kwa hiyo nisisitize kwamba ndani ya muda huu sasa wa mwisho ambao wanaomba wafanye kazi, kwa sababu wanaomba muda lakini hakuna watumishi. Kwa hiyo wawe serious. Kukamilika kwa hiki chuo ni swala la kufa na kupona, kwa sababu aidha tunasababisha kifo cha wanafunzi au kupona kwao, majengo yakamilike wahamie hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya ualimu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Huruma Mageni, amemwambia waziri kuwa chuo hicho kikikamilika kitakuwa na uwezo wa kudahili wanachuo 800 kwa mara moja, ambapo awamu ya kwanza ya ujenzi utawezesha kudahili wanachuo 400.
Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 851 na 41,981 na senti 19 kutoka katika mkataba wake, sawa na asilimia 66 ya fedha anazotakiwa kulipwa kama inavyoonyeshwa katika jedwali hilo hapo chini. Kwa jedwali unaliona Mheshimiwa Waziri. Msimamizi anayesimamia hii kazi yetu amekwisha kulipwa hela zote za mkataba mama. Ule mkataba mama amekwisha kulipwa hela zote kiasi cha shilingi milioni 417,370,000. Mheshimiwa Waziri, kuchelewa kwa mradi huu kumeathiri sana mipango mbalimbali ya wizara yetu na hasa kitengo changu cha ualimu, kwa sababu tunashindwa kudahili sasa wanachuo ambao tulitakiwa tuwadahili waje hapa, kwa sababu chuo ni kikubwa, bado hatujadahili hapo. Lakini vile vile tuna kuongezeka kwa gharama za ujenzi kutokana na kuendelea kumlipa msimamizi wa ujenzi huu.
Naye msimamizi wa ujenzi kutoka SUMA JKT, Lieutenant Colonel Onesmo Njau, amesema wanashukuru wamepata fedha nyingine kutoka Wizara ya Elimu na kuwa wanakwenda kufanyia kazi maelekezo yote yaliyotolewa na waziri na watakamilisha kazi hiyo kulingana na maelekezo.
Maelekezo yote nimeyapata kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na hali halisi ya chuo kilichopo Tumetembelea, nimekiona, maelekezo tunayafanyia kazi na tutatekeleza kwa muda ambao tumepangiwa. Tunashukuru kwamba tumepata malipo ndani ya wiki hii tarehe 1. Kwa malipo hayo yanakwenda kufanyia kazi zote ambazo ziko kwenye mkataba na kama ambavyo tulishakubaliana.
Katika kuonesha msisitizo wa uhitaji wa chuo hicho, Profesa Ndalichako ameambatana na wakandarasi hao kuwaonesha hali halisi ya uchakavu wa majengo yanayotumika sasa.
Yaani hapa haya ni mabweni ambayo watu wanalala hapa. Hasa kwa nini tunataka kuwatengenezea majanga alafu tutakuja kuokoa? Kambi ya Mtabila yote itakuja hapa kuokoa wanafunzi wameangukiwa na kifusi. Kwa hiyo serikali iliona kwamba hiki kitu kimeharibika beyond repair, ndio maana tukaamua kujenga upya. Sasa tunasahau madhumuni ya kujenga chuo kile, kwa sababu hapa kuna wanafunzi wanatumia, na baadhi ya mabweni nitakupeleka kule. Tumeamua kupunguza udahili wa wanafunzi, tumepunguza ili yasitumike kwa sababu ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo chuo kile kikamilike ili watoto watoke hapa, ni hatari sana kwa maisha yao.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.